إنما الأعمال بالنيات.
Ndugu katika iman, baada ya kutanguliza wasia wa taqwa Allahi azza wa jalla, wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu na vitendo vyetu sisi pamoja na ahli yetu, maudhu ya khutba ya Ijumaa ya leo haitakuwa mbali na yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwa masiku machache yaliyopita. Kumekuweko na kadhia muhimu sana, kadhia kubwa ambayo inahusu Waislamu wote kwa jumla katika nchi hii, nayo ni kadhia ya kutoka au kutolewa kwa hukumu kupitia kwa koti iliyo ya upeo ya nchi hii kuhusiana na kurithi kwa mtoto wa haramu. Waislamu wametaharak na wameonesha ghera yao juu ya sheria na wamejitokeza katika tabaka mbalimbali na mijumuiko mbalimbali ili kuonesha msimamo wa sheria ya Kiislamu katika masala haya. Na hili kwa hakika na kwa jumla ni jambo zuri, kwa sababu panapokuwa na tashwishi ya aina yoyote katika mambo ya sheria, mambo yanayohusu Uislamu, mambo yanayohusu mafundisho ya Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inatakiwa kwa Waislamu kuonesha msimamo kama huu ambao unaoendelea. Nahmadullah ta'ala ala dhalik. Lakini khutba ya Ijumaa niliyokusudia kuizungumza katika membari hii si kuendelea kuyajadili masala haya kwa undani, kwa sababu ni mambo ambayo yanahusiana na vipengee mbalimbali vya kisheria, vipengee mbalimbali vya katiba ya Kenya, kutokana na kwamba tunao mawakili wa Kiislamu ambao wanaolitizama swala hili kwa undani. Jambo ambalo tutalizungumzia katika khutba hii ya leo ni kadhia ambayo nayo kadhalika ina uzito wa kiasi chake, kadhia ambayo pia nayo ni kubwa na inahusu Waislamu vile vile kama ilivyowahusu katika masala ya tashwishi hii iliyotokea katika sheria ya Kiislamu. Katika swala kama hili linalozungumzwa hapa ni mtoto wa haramu au watoto wa haramu kwa jumla na kurithishwa kwao. Haitakuwa sawa kwa Waislamu wala haitakuwa ni ukamilifu kwa Waislamu, hususan wa mujtamai kama huu na nchi hii, ya kwamba swala hili liwe tunalitizama kwa mwelekeo huo tu wa sheria, kutokamana na yale yaliyohukumiwa na yaliyotolewa katika mahakama za Kenya, na wakati huo huo kusahau kadhia inayofungamana na masala haya haya ambayo ni kadhia nzito mno.
Mtoto wa haramu na watoto wa haramu kwa jumla wanatokamana na kitendo cha uzinifu. Na hapa ndipo tunapoona umuhimu na uzito wa kuangazia swala hili katika jamii za Kiislamu kwa undani, kwa sababu idadi inayozungumzwa hapa ya watoto wa haramu si idadi ndogo, na idadi inayozungumzwa ya watoto wa haramu wanaotokamana na Waislamu kadhalika si idadi ndogo, hususan kutokamana na haya mabadiliko mengi ambayo yametuingilia katika maisha yetu leo kulinganisha na hali ilivyokuwa zamani, hususan katika wakati huu ambao mtoto wa kiume na mtoto wa kike ili kuingia hawa wawili katika alaka iliyo ya haramu imekuwa sahali mno kushinda nyakati na miaka mingi iliyopita wakati nyuma. Kuna wasaili, kuna dharai, kuna viegemezo vingi ambavyo vimeingia katika maisha yetu leo ili kusahilisha barabara ya Waislamu kufika katika uzinifu. Uzinifu tunaozungumza hapa si uzinifu wa vijana peke yake, watoto wa kiume na watoto wa kike ambao ni youth, ambao ni mabarobaro, bali ni jambo ambalo sasa hivi limetapakaa na kuenea katika tabaka za jamii yote kamili. Watu wazima wapo, wadogo wapo, waliooa na walioolewa wapo, ambao hawajaoa na hawajaolewa kadhalika wapo, na hali tofauti tofauti kama hizi za watu, jambo ambalo limepelekea katika mmojawapo wa haya mawili. Maana alaka hizi zinapoendelea za haramu, basi aghlabu ya hizi alaka zinafikia katika upeo wa kufanya kile kitendo cha haramu cha uzinifu. Natija ya kitendo hiki ni mojawapo wa mambo mawili: azaliwe mtoto wa haramu, huyu ambaye anayejadiliwa kuhusiana na urathi wake hivi sasa, na aendelee kuishi, au azaliwe mtoto wa haramu nje ya ndoa, kisha mama aliyemzaa pamoja na yule aliyemsababishia mimba ile ya haramu watafute mipango na mikakati ya kumuua mtoto yule, kumuondoa duniani, chini ya kitambara au pazia ya kutafuta stara na kuondoa aibu. Haya yapo sasa hivi kwa kiasi ambacho kwa hakika sio kidogo katika jamii zetu, natokamana na sababu mbalimbali ambazo baadhi ya sababu hizi amekwisha kuziishiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani katika kueleza maafa ya kitendo kama hiki amekwisha kutuelezea as-sadiqul masduq salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ya kwamba kuenea kwa uzinifu ni mojawapo wa alama za kukaribia kwa kiyama, kwamba kiyama kipo karibu na ulimwengu unakwenda kumalizika. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ipo katika Sahihaini min hadithi Anas radhiyallahu anhu, asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, min alamati as-saa, katika alama za siku ya mwisho ya kiyama, an yakthura aljahlu, ni kwamba ujinga utakuwa ni wingi, utakuwa ni kwa wingi mno. Wa yurfaa alilm, na elimu itaondolewa, elimu ya sheria ya dini itaondolewa Katika riwaya nyingine wayaqil, au itakuwa ni chache kidogo mno. Pamoja na kuwekwa kwa wingi kwa walimu, pamoja na kuwekwa kwa wingi kwa madaris, pamoja na kuwekwa kwa wingi wa vitabu vya Kiislamu, lakini vile vile elimu ya dini bado itakuwa ipo chini mno. Na riwaya hii ya kwanza tumesoma inasema itaondolewa kabisa elimu ya dini. Wayushraba alkhamr, na tembo watu watalinywa kwa wingi. La nne, wayadhhar azina, na kutadhihiri kwa uzinifu. Uzinifu utadhihiri mno. Itafika wakati itakuwa ni kama jambo la kawaida, watu wanaliona kama jambo la kawaida. Kuwekwa kwa watoto wa haramu ni katika maisha ambayo watu watakuwa wameyazoea kutokamana na mabadiliko ya hali za watu na vile ambavyo elimu itakuwa iko chini ya Uislamu na ujinga utakuwa umeenea. Miongoni mwa maafa itakayopelekea ni madhara haya na madhambi haya aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu watakunywa tembo kwa wingi, tembo litanywiwa na kadhalika, uzinifu utaenea. Katika maafa ya zina kadhalika ni kwamba uzinifu, ayuha alikhwa alkiram, ndilo dhambi ambalo ufisadi wake ni mkubwa mno baada tu ya ufisadi wa dhambi la mauaji. Dhambi la mauaji ufisadi wake tunaofahamu kwamba ni ufisadi mkubwa. Wanazuoni wanatuambia baada ya dhambi la kuua hakuna dhambi lingine ambalo lina ufisadi mkubwa kushinda dhambi la uzinifu. Ndio maana asema al-Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi, la a'lamu ba'da qatli an-nafsi shay'an a'zam min az-zina, sijui baada ya mauaji ya kuua nafsi jambo ambalo ni kubwa mno kushinda uzinifu. Na hili wamelitoa katika Qur'ani kwa sababu Allah azza wa jalla wakati alipokuwa yuwataja madhambi haya akashikamanisha dhambi la mauaji pale pale, akafuatilia na dhambi la uzinifu. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, huo ni ushirikina, dhambi lililokubwa zaidi. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, dhambi la pili baada ya ushirikina katika ukubwa na uovu na ubaya ni dhambi la kuua. La tatu, wala yaznun, na wala hawazini. Uzinifu ayuha alikhwa ni dhambi ambalo Allah azza wa jalla ndani ya Qur'ani amelisifu kwa sifa mbili mbovu mno. Sifa ya kwanza ameipa dhambi hili sifa la fahisha, na sifa ya pili akaipa dhambi hili sifa la su'i sabil. Akatuambia wala taqrabu zina, wala msikurubie zina. Zina haikurubiwi, sio kwamba haifanywi, haitakiwi kukurubiwa. Kuna baadhi ya madhambi hayakurubiwi. Tilka hududullahi fala taqrabuha, kuna baadhi ya mipaka ya Allah azza wa jalla aliyoiweka ambayo Waislamu hawaruhusiwi kuikurubia. Mipaka mingine hawaruhusiwi kuivuka na mingine hawaruhusiwi kukurubia, kama mpaka huu wa uzinifu huruhusiwi kukurubia kabisa. Maana ukishaukurubia mpaka huu, basi huenda tukasema au huenda Muislamu akasema bila shaka ataingia katika ile dhambi. Azina, ayuha alikhwa alafadhil, wanazuoni wanasema ni dhambi ambalo limekusanya shari zote. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi atuambia katika kitabu chake cha Rawdatu al-Muhibbina, asema wazina yajma'u khilala ash-sharri kullaha, na uzinifu ni ndilo dhambi ambalo linakusanya sifa za shari zote. Min qillati ad-din wa dhahabi al-wara' wa fasadi al-muru'ati wa qillati al-ghira. Miongoni mwa shari ni hizi shari nne ambazo amezitaja. Min qillati ad-din, kutokamana na upungufu wa dini. Fala takadu tara zaniyan au zaniya illa wa huwa qalilu ad-din, huwezi kumwona mzinifu wa kiume au wa kike isipokuwa kwamba dini yake ipo chini mno, imani yake ipo chini mno, Na ndio maana wanataja wanazuoni kwamba miongoni mwa athari za zina ni kwamba inaondoa nuru ya iman katika moyo wa mzinifu kama huyo. Min qillati din, upungufu wa dini. Dini na imani ya mzinifu inakuwa ipo chini mno. Wa dhahabi alwara'i, na kuondoka kwa ule uchaji Mungu, kwamba Muislamu anaichunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufahamu pahalali ni wapi na paharamu ni wapi, inayofaa kutekelezwa ni ipi, isiyofaa kutekelezwa ni ipi. Anakuwa Muislamu kama ambaye hajali. Wa dhahabi alghira, na kadhalika miongoni mwa shari na athari mbovu ya uzinifu ni kwamba inamuondolea Muislamu nguvu ya ghira. Ghira ni ile nguvu inayokuwa katika nafsi ya Muislamu inayomzuia na kufanya mambo ya haramu, na nguvu ambayo Muislamu anaiona kwa nguvu hii yale mambo ya haramu ambayo hayafai Muislamu kuyakaribia kwake yeye pamoja na ahli yake. Kwa hiyo si ajabu kumwona mzinifu kwamba ukamwona ni mtu mutasahili, ni mtu anayeona kwamba ni wepesi mambo ya aibu na mambo ya madhambi kwa watu wake na familia yake, kuanzia mkewe na banati zake na watoto wake, kwa sababu yeye mwenyewe jambo lile amelizoea la uchafu. Kwa hivyo ghira inamuondokea kabisa. Watoto wake au banati zake wanaweza kutoka hata uchi au shibhu ariyat, takriban karibia kuwa uchi, wala hata mshipa usimguse kwamba hapa kumevunjwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wafasadi almurua, na kadhalika murua, adabu na akhlaqi zinazohusiana na Muislamu zinapotea. Katika mambo maovu ya uzinifu, ikhwata al-iman, ni yale aliyoyataja Al-Jassas katika Ahkam al-Quran rahimahullahu ta'ala, akisema, na miongoni mwa athari mbaya za uzinifu ni kwanza kwamba uzinifu inapelekea katika man'i ma yataallaq, katika kwanza katika qat'i al-ansab. Uzinifu, jambo la kwanza unapofanywa na mtoto akazaliwa kutokamana na uzinifu, Al-Jassasi ambaye ni miongoni mwa wanazuoni wa madhhab ya Malikia, katika tafsiri yake Ahkamu al-Quran asema athari yake ya kwanza ni qat'u al-ansabi, nasaba zinakatika, wa man'u ma yataallaqu biha, na kadhalika la pili ni kukataza au kuzuia yale yote yanayohusiana na nasaba hiyo, min almuharramati walmawarithi wa silati alarham, na kuzuia kadhalika yale yote yanayohusiana na ile nasaba. Nasaba ya mtoto wa zina haihusiani na baba. Baba hana mahusiano na mtoto wa zina aliyezaliwa au yule aliyesababisha ile mimba. Hata kuitwa baba pia nawe itakuwa si lafdhi ya kisheria, bali yule aliyesababisha mimba ile hapewi nasaba ya kwamba mtoto wa uzinifu aliyezaliwa huyu ni babake na huyu ni mwanawe. Wa man'u ma yataallaqu biha, na pili kuzuia yale yote yanayohusiana na nasaba hiyo, min almuharramat, kuhusiana na wale wanawake wasioolewa, na almawarith, na mambo ya kurithi, wa silat alarham, na mambo ya kuunga kizazi. Haya yote yanaanguka, maana nasaba ishaanguka. Ikiwa nasaba haijasimama, urithi hauwezi kupatikaniwa, na wala silatul arham haiwezi kuwepo, na wala mwanamke fulani kuwa hawezi kuolewa pia haiwezi kuwepo. Wama jara majra dhalika mimma yubtiluhu azina, na yote mengine ambayo yanakwenda katika barabara hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanabatilishwa na uzinifu. Azina, ayuha alikhwa, ni dhambi ambalo linapelekea watu kufikiwa na maradhi ambayo hawajawahi kuyaona. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abdullah ibn Umar عند الحاكم وغيره وصححه الشيخ الألباني رحمه الله تعالى. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia Waislamu, awaambia Muhajirina, ya ma'shara almuhajirin, enyi kusanyiko la Muhajirina, khamsun, mambo matano, lam tadhhar, haya mambo matano hayatajitokeza au kuenea, fi qaumin, kwa watu, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, na namuomba Allah azza wa jalla na najilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na naomba isti'adha kwamba mambo haya matano enyi muhajirina nyinyi msiyakute haya mambo. Miongoni mambo matano akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama dhahara fi qaumin alfahisha, na halitajitokeza dhambi au fahisha, dhambi la uzinifu kwa watu, hata yu'linu biha, dhambi hili likaenea na likazagaa likatapakaa mpaka watu wakawa wanalitangaza hili dhambi, kama inavyofanywa leo madhambi ya uzinifu, namna yanavyotangazwa katika mitandao. Kuna mitandao maalumu yamewekwa ya uzinifu. Anayetaka kutafuta wanawake wa uzinifu wapo katika mitandao, na mwanamke ataka kutafuta waume wa uzinifu wapo katika mitandao, mambo yaliyotangazwa waziwazi. Hata yu'linu biha illa fasha fihim al-awja'u, illa fasha fihim at-ta'un wal-awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Hawatafikia hapo kwamba dhambi la uzinifu litakuwa linafanywa wazi wazi, linafanywa peupe bila ya watu tena kuogopa, isipokuwa watu hao watafikwa na maradhi ambayo yatakuwa ni maradhi ya tauni, na maradhi ambayo watu wa zamani au enzi za zamani na jili za zamani maradhi haya hawakuwa wanayajua wala hayakuwafikia kamwe. Wasadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam as-sadiqu al-masduqu alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tuko wapi leo na maradhi ya AIDS yanayojulikana na yaliyozagaa? Miaka kadhaa ya nyuma kwa wazee wetu na waliowatangulia hawakuwa wanayajua kamwe maradhi yanaitwa AIDS. Vile vile alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwamba watu watakuja kufikwa na maradhi ambayo huko nyuma watu wa zamani waliotangulia hawakuwa wanayajua maradhi haya wala hayakuwapata. Wala dhaharat fihim alfahisha, hadithi nyingine ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma inda at-Tabarani atuambia wala dhaharat fihim alfahisha, na kadhalika dhambi la uzinifu halitaenea katika jamii ya watu illa fasha fihim almaut. Na hiyo ni athari na ukuba nyingine ya pili ya Allah azza wa jalla, isipokuwa kutaenea katika mujtamai kama huo ulioenea ndani yake uzinifu, kutaenea mauti. Mauti kadhalika itakuwa kwa wingi kila watu wanapozidi kuzini, na kadhalika mauti yatakuwa yanawafuata kwa wingi. Ni hadithi hii hutopata tabu kuielewa ukishaelewa kule nyuma kwamba kutaenea maradhi ambayo huko nyuma enzi za zamani hazikuweko, na wangapi leo wanaondoka duniani kwa AIDS, maradhi ya ukimwi. Na si ukimwi tu peke yake, bali maradhi mengine yote yanayohusiana na kujamiana kwa haramu na shahwa za haramu na starehe za haramu mbalimbali. Katika athari za zina, ayuha alikhwa alkiram, ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam عند أحمد من حديث ميمونة بنت الحارث أم المؤمنين رضي الله عنها، حسنه الحافظ ابن حجر العسقلاني والشيخ الألباني رحمه الله تعالى. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamaliza khutba ya kwanza kwa hadithi hii. Asema La tazalu ummati bikhair, umma wangu hautaacha kuwa katika kheri, ma lam yafshu fihim waladu zina, maadamu hakutaenea katika umma wangu watoto wa haramu wa uzinifu. Umma wangu hautaacha kuwa katika kheri maadamu katika umma huu wangu hakutaenea watoto wa haramu wa uzinifu waliozaliwa nje ya ndoa. Fa idha fasha fihim waladu zina, kwani wakati ule kutakapoenea watoto wa haramu wa uzinifu katika umma wangu, fa aushaka an ya'ummahum Allahu bi'iqab, katika riwaya bi'adhab, basi itakuwa ipo karibu mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwapatiliza watu hawa kwa adhabu au kwa iqab, kwa punishment ambayo Allah azza wa jalla aijua yeye ataiteremsha kwa namna gani. Hii ndio athari ya kuwepo kwa watoto wa uzinifu katika jamii za Kiislamu, kwamba Waislamu tusitosheke tu na kuangalia swala hili linalohusu mtoto wa haramu kulingana au kutokamana na upande wa kurithi kwake na kutorithi, bali ni swala zito zaidi ya kwamba kwa nini kwanza tuwe na watoto wa haramu katika jamii ya Kiislamu? Watoto wa haramu wanaozaliwa kwani wametoka wapi? Nani anayewaleta watoto hao wa haramu, ikiwa aghlabu ya hali hizi si baba au si mume ambaye ni Muislamu, si mwanamume ambaye ni Muislamu, wala si mwanamke ambaye ni wa Kiislamu? Na wote wawili wanaelewa uzito na uharamu wa uzinifu alivyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu ma sami'tum wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwata al-iman, kama tunavyofahamu kwamba sheria ya Kiislamu ni sheria ambayo inamhusu Muislamu katika maisha yake yote kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Hili swala ambalo linajadiliwa, uhakika unaojulikana ni kwamba jumhuri ya wanazuoni, ikiwemo katika jumhuri hiyo wakiwemo maimamu wanne wote, Imam Abu Hanifa na Imam Malik na Imam Shafi'i na Imam Ahmad bin Hanbali, pamoja na madhehebu mengine makubwa yanayojulikana ikiwemo madhhabu Dhahiria na nyinginezo. Hii jumhuri ya wanazuoni yote imesimama juu ya huu msimamo ambao Waislamu wamekuwa nao hivi masiku ya nyuma, bi anna walada zina la yarithu min azani, ya kwamba mtoto wa uzinifu harithi kutoka kwa yule aliyezini na mamake, bali urathi wake uko kwa mamake, nasaba yake inafuata mamake, na mengine yote yako kwa mamake. Si kwamba Uislamu umemnyima mtoto huyu haki zake kabisa, la. Mtoto huyu umrithi mamake, nasaba anayo kwa mamake, na mamake ni mwenye kumwangalia na kadhalika na kadhalika. Jambo ambalo Waislamu wamekuwa wakilitetea haya masiku ni masuala mawili muhimu na mazito. Swala la kwanza kwa haraka haraka kwa sababu ya wakati ni kwamba nchi hii ya Kenya kuna kipengee maalumu katika katiba ya nchi inayohusiana Na kadhi pamoja na mahakama ya qadha ambayo ni koti ya kadhi, koti ambayo imepewa kwa nguvu ya katiba hiyo pamoja na sheria nyinginezo kuweza kuhukumu katika mambo matatu: kutoa hukumu katika ndoa, kutoa hukumu katika talaka na kutoa hukumu katika mambo ya kurithiana Waislamu. Hivyo basi kilio cha Waislamu kikawa ni kwamba inakuwaje miongoni mwa haya matatu ambayo yapo chini ya upeo wa kadhi, chini ya mahakama ya qadha inayowahusu Waislamu, ije koti nyingine isiyokuwa ya Kiislamu kuingilia katika masuala haya. Na kile wanachokipigania Waislamu ni kupigania kusimama hukumu hii kwa mujibu wa hii kauli ya jumhuri ambayo tumetaja. Na kama tunavyoelewa kwamba katika masala ya qadha na kutoa hukumu, katika masala ya kutoa uamuzi na sheria za Kiislamu inayofuatwa kama si kauli ya jumhuri, basi ala alaqali ni kauli ya madhhab muayyan, madhhab inayoegemewa na kufuatwa na kutambuliwa katika ile sehemu Waislamu walioko, itakayokuwa madhhab hiyo. Walioko Saudia wanafuata madhhab ya Ahmad bin Hanbal, walioko East Africa hapa wanafuata madhhab ya Shafi'i, walioko South Asia na East Asia kina Malaysia na Indonesia wanafuata Shafi'i, na kwingineko North Africa wanafuata madhhab ya Maliki na kwingineko na hiyo ndiyo madhhabi inayoegemewa rasmi katika masala ya kutoa hukumu za qadha. Hapa ni muhimu Muislamu aelewe kwamba katika masala ya qadha huwa hakuna nafasi ya au mlango wa ijtihadi za baadhi ya wanazuoni, kwamba katika swala hili lakini jamani kuna kauli ya pili katika qadha. Qadha haiendi hivyo. Haya ni masala mengine huku katika mlango wa ibadat, huku katika mlango wa muamalat almalia na nyinginezo. Lakini tukija katika almasail alqadaiya, hususan katika mlango wa ahwal alshakhsiyya, alahwal alshakhsiyya au ahwal alusar almuslima, inayozingatiwa ni madhhab maalum. Kwa sababu gani? Kwa hikma na lengo la kuondoa faudha katika jamii ya Kiislamu. Muislamu anaishi katika mji huo huo hawezi kuambiwa ukitoa talaka tatu kwa kikao kimoja imepita, kisha Muislamu mwingine katika mji huo huo aambiwe hazijapita. Kutakuwa kuna vurumai katika maisha ya Uislamu. Ndio maana katika masala ya qadha huwa kuna madhhab ambayo inafuatwa, si kwamba hakuna kauli nyingine ambazo la, huenda kukawekwa kauli nyingine, lakini kauli moja ndiyo inayozingatiwa kwa sababu ya kusimamisha nidhamu. Na ndio maana tunaelewa kwa ajili hili kwamba katika masaili kama haya, ikhwat alkiram, tunatakiwa tuwe makini mno. Hata maduati pia wanatakiwa wawe makini mno katika kadhaya kama hizi. Ukaja ukaona kauli pahali, fatwa imetolewa pahali, kuna ijtihadi ya wanazuoni fulani, basi ni uwe makini kabla hujainukulu fatwa ile kuwasomea watu au kuambia watu, jamani, kuna kauli hii pia nayo kadhalika. Maana kauli ile itakuwa na nafasi gani ya kuingia katika mji ambao madhhab inayoegemewa ni madhhab ya Shafi'i, na madhhab ya Shafi'i tayari katika masala haya amekata kwamba hamna mirathi. Kwa hivyo ijtihadi hii ikitoka italeta balbala, utawaletea Waislamu aina fulani ya faudha fikriya. Inakuwa sasa Waislamu wanaulizana, mbona inakuwaje, mbona wanazuoni fulani amesema hivi na mbona mwanachuoni fulani amesema hivi, ili hali swala hili limekatwa. Ndio maana unasoma maneno ya Ash-Shatibi katika Al-Muwafaqat rahmatullahi ta'ala alayhi, chini ya mlango wa ijtihad, ndani ya faslu inayohusiana na ijtihadi katika masala ya khilaf, akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, walaysa kullu ma yu'lam min alhaqqi yutlabu nashruhu, na si kila ambalo linajulikana katika mambo ya haki linatakiwa litangazwe na lieneze kwa watu, si kila jambo. Hata katika mambo ya sheria na mambo yanayohusiana na ahkamu ya sheria ni hivyo hivyo, si kila jambo ambalo linatolewa. Bali akasema kwamba Yale ambayo yanayoenezwa katika haki yanagawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, ma yutlabu nashruhu itlaqan, ni lile ambalo linaenezwa kwa watu mutlaqan, wa huwa ghalibu ilmi sharia, na hiyo ndio aghlabu ya elimu ya sheria mutlaqan inatolewa kwa watu, kila mmoja ajue mambo ya swala, mambo ya saumu na kadhalika na zaka na nyinginezo. Lakini kuna nyingine ambayo la yutlabu nashruhu itlaqan, ambayo haitolewi waziwazi kwa watu mutlaqan, na nyingine la yutlabu nashruhu illa binisbati ila halin au waqtin au shakhs, na kuna lingine ambalo hili likienezwa kwa watu huwa linaenezwa kwa mujibu wa haya mambo matatu au mojawapo wa mambo matatu. Linatolewa kwa watu kwa mujibu wa hali zao. Angalia hali za watu leo hivi katika mujtamai ambao umeenea uzinifu, watu wanazini peupe, watu wamekithiri katika uzinifu, watoto wa haramu wanazaliwa bila ya kuogopa, wengine wanawachwa kuishi, na wengine wanauawa na kuuliwa, pengine ndio wengi zaidi, hawajulikani, wanatupwa katika mapipa ya taka na kuuawa. Wengine wanauawa katika matumbo ya mama zao bado hawajazaliwa kwa njia inayojulikana kuwa ni abortion, ijhad, ambayo ni muharram moja kwa moja. Sasa katika hali kama hii, je, itakuwa ni hikma kuleta kauli ya kwamba jamani, mtoto wa uzinifu pia aweza kurithi? La, kwa sababu hapa kutakuwa na unapeleka message kwa hawa ambao wanahusika katika madhambi kama haya ya kwamba hili jambo jamani halina neno. Mtoto aweza kuzaliwa katika uzinifu na ataendelea kurithi na atafanya mambo yake kama kawaida. Lakini rad'an man'an zajran ala murtakibi hadhihi aljaraim, ndio kuna simama kauli hii ya nguvu ya kwamba mambo haya hamna, ili watu wawe na hofu, watu warudi nyuma katika kadhaya kama hizi. Katika inaangaliwa hali, inaangaliwa wakati, na kunaangaliwa wale watu ambao wanaoambiwa maneno haya binisbati ila halin au waqtin au shakhsin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.